Yes, mambo vipi mwanamichezo, ni mechi kubwa kweli kweli, Young Africans dhidi ya Al Ahly ambao wako nyumbani, wenyeji ni Al Ahly. Young Africans ni wageni wa mchezo huo, na hiki ni kikosi cha Miguel Gamondi ambacho kitakwenda kuhakikisha kwamba wanahitaji alama tatu muhimu, wanahitaji kuondoka na alama tatu mbele ya Al Ahly na wanahitaji kumfunga Ahly ili waweze kuweka historia na kuongoza kundi ili waweze kupata advantage ya kuanzia mchezo wa robo finali ugenini na kumalizia nyumbani iwapo watafanikiwa kuongoza. Kikosi cha Miguel Gamondi ambacho kinaanza hii leo kama kawaida, kwenye milingoti mitatu anasimama Mdaka Mishale Djigui Diarra, fullback wa pembeni kulia yupo Yao Kouassi Attohoula Yao Jeshi Jeshi. Shughuli yake wanaifahamu CR Belouizdad, walichowafanya wananchi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hawatasahau kazi ya Yao Kouassi Attohoula. Kushoto yupo mwamba Joyce Lomalisa Mutambala, wao wanamuita waziri wa maji. Mabeki wa kati ni kama ilivyokuwa ada, Ibrahim Bacca na Dickson Job. Kiungo namba 6 ni Khalid Aucho the Tank, wao wanamuita daktari, huku viungo wa katikati wakimsaidizana na Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas, Stephen Ki Aziz, Maxi Mpia Nzengeli, huku Augustine Okrah Magic akicheza nafasi ya Pacome Zouzoua, kwa maana ya kwamba Pacome kwenye mchezo uliopita dhidi ya Salah Belouizdad alicheza akiwa majeruhi. Leo hii Miguel Gamondi ameamua kumpa muda wa kupumzika na kuweza kurejea kwenye hali yake ya kawaida wa kuepusha kumuumiza zaidi kwenye mchezo wa leo ambao ni mechi ngumu, lakini licha kuwa hawana cha kupoteza, na hata kama wakipoteza ama wakishinda, basi watapata advantage tu ya kuongoza kwenye kundi. Namba 9 anasimama yule yule aliyefunga goli la tatu kwa Young Africans, Kennedy Musonda anasimama pale kuhakikisha ndoto na matumaini ya wananchi kuondoka na alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly leo unakwenda kutimia. Hilo ni kosi la Miguel Gamondi ambalo litahakikisha dakika 90 za jasho na damu pale Cairo, Misri, wananchi wanaondoka na alama zote muhimu ili waweze kuongoza kundi. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.